Na wanakijiji wa Dalalekutuk, kaunti ya Kajiado wameanzisha mpango wa kuwapa wasichana mawaidha dhidi ya anasa ambazo zinapotosha maisha ya watoto wengi. Watoto wengi wametungwa mimba katika kipindi ambacho wamekuwa nyumbani. Mwandishi wetu wa Kajiado Nancy Kering alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Huku ongezeko wa visa vya watoto kujihusisha na anasa vikiendelea kushuhudiwa humu nchini, wakazi katika eneo la Enkorika, Kajiado ya Kati, wamefanya mkutano wa kuwapa ushauri wasichana wanapofungua shule. Ni hafla iliyoongozwa na Emily Samante ambaye kila mara yuko mstari wa mbele kupigania haki za mtoto wa kike.
Wasichana wengi wana drop shule kwa sababu ya kukosa mentorship na kukosa sanitary towel, kukosa their basic needs.
Mkutano huu uliowahusisha wazazi na wana wao wanaeleza waziwazi hofu inayowaingia kila mara wanapowaona watoto wakipotoka maishani.
Challenge kubwa kama sisi wasichana huku ni pad sana, juu wazazi wetu hawakusoma wengi wao, sawa wajui maana ya pads. Wanasema hata sisi tulisurvive, hasa haina haja tuwanunulie pad.
Mama ametusaidia pia, anatuletea wasichana wengine ambao wametoboa maisha, wamemaliza high school, wako university na colleges, nao pia wanatusaidia, at least tuna open up kwao.
Emily anaeleza kuwa kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zilizo na idadi ya juu ya wasichana waliotungwa mimba za mapema, ndiposa akawa na kikao ili kuokoa mtoto wa kike.
Hii ndio msukumo niliyokuwa nayo kwa sababu wasichana wametoka shuleni just because ya kukosa sanitary towel. Ananunuliwa na kijana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, and the girl is pregnant na kuwa disappointed, na msichana pia anaacha shule.
Tuongeleshe wasichana, tuwaoneshe pia kama sisi tuliweza kufika university, pia wao wanaweza kufika university. Na
Tena wanaogopa ku open up kwa moms, lakini sasa kwangu, kwa sababu mimi ni rika yao, wame open up, wameniambia shida zao na nimewaongelesha, nimewasaidia.
Jambo ambalo linatusumbua kwa sasa ni hawa wanafunzi wenye wanatoka shuleni ambao wanaozwa mapema. Kwa hivyo ninataka kuwahimiza wazazi waache kuwaoza wanafunzi wa shule wakiwa wachanga.
Yesu tunaomba na kuamini. Tuseme wote. Leo pia ni siku nzuri ya kuwa na nafasi na wao kuwazungumzia kuhusu umuhimu wa masomo ili waweze kusoma kwa bidii wakiangalia sana siku zao za mustakabali.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.